Nakaa. Sasa mahali pale maisha yangu yalikuwa ni mabaya. Nilikuwa ni kijana kadogo, lakini ibilisi hana dogo. Kwa akanipitia katika station ngumu. Nakumbuka wakati mmoja anakuja mhubiri mmoja ananiambia habari za Yesu Kristo. Niliona kama vile anafanya upuuzi hivi. Nikamwambia mtumishi, inawezekanaje mimi nikaacha kokaini, nikaacha marijuana, nikaacha tungi? Nikamwambia unajua utamu wa cigarette wewe, nilikuwa navuta ubarozi. Nikamwambia unajua utamu wa ubarozi? Akaniambia Medi, sikia nikwambie bwana mdogo, unapomwamini Kristo na baada ya kumkabidhi maisha yako, Yesu anasamehe na kuondoa kila kiu ambayo iko ndani ya maisha yako. Nikasema hebu ngoja nijaribu. Unajua kilichonikuta ni nini? Maandiko yanasema unapomjaribu Yesu, Yesu habipi. Ukipiga tu, ukikata kama una salio anakupigia. Sasa mimi nilimbipu Yesu, sina salio, Yesu akaninyokea. Nikagonga magoti mahali pale Mchikichini, yule mtumishi kanisa cha Saratoba akaniambia Medi, Jumapili tunaunga na mia mpaka kanisani. Baada ya kufika kanisani pale kanisa liko hapo Mnazi Mmoja, jengo la ushirika taa. Tuko floor namba 11 gorofani kwa raha zetu, unapanda na lifti, unashuka na lifti. Kazi yako ni kung'aa na kupendeza. Na ibada ya kwanza ikiisha tunapata chai, ibada ya pili tunapata lunch time bure kwa yote ambaye atahudhuria ibada. Yesu mbabe, Yesu ana maokoto. Sasa iko hivi rafiki zangu, baada ya hapo kumwamini Kristo Yesu ndani ya maisha yangu na baada ya kwenda kanisani, sikujua uzuri ambao upo kanisani. Baada ya kufika mahali pale nikasmile. Pamoja sana mwanangu. Baada ya kufika mahali pale nikasmile. Baada ya kucheka, Yesu akasema anapendeza na vijana wanaocheka na mimi. Akanipa pendo la milele ndani yangu. Mpaka leo ninakuhubiria habari za uzima. Jesus Sound inanisaidia kukuhubiri. Iko hivi rafiki zangu, kila jambo lolote linawezekana kwa kumwamini Yesu Kristo ndani ya maisha yake. Mimi kijana mdogo alinisamehe Kristo. Nikirudi Mchikichini, nikirudi Mchikichini Jangwani, kurudi kwa Masera, ananiambia mtumishi, shusha upako, na mimi siwakatai. Naambia Kristo ukimwamini anakupa msamaha na anakupa toba ndani ya maisha yako. Let me tell something neighbor. Amina mama, barikiwa sana. God bless you. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu naomba mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Station ambayo anapitia mama, natamka uponyaji katika jina lako Yesu Kristo. Anapoenda kulala, anapoamka, uwe ni mwanzo mpya wa maisha yake. Kila kitu ambacho ibilisi amefunga ndani ya maisha yake na broko katika jina la Yesu, narudisha nguvu katika mifupa, narudisha nguvu katika misuli yake, arudi tena function katika mwili wake katika jina lako Yesu Kristo. Fanya operation katika mwili wake kwa mamlaka uwezo wa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu unamjua na kila Bwana kiungo ambacho kimeparalyze ndani yake unacho. Natamka Bwana mifupa mipya, nguvu mpya, misuli mpya ndani yake katika jina la Yesu Kristo, na anapoenda nyumbani awe na testimony siku ya kesho. In Jesus name I pray, amen. Amen. Mungu akubariki mama. Ikawa hivyo kama nilivyotamka. Amen. Sasa iko hivi rafiki zangu, Yesu ambaye anamhubiri ana nguvu na ana uwezo. Na hapa niko na hiki kipeperushi kinaitwa Smile. Kina maandiko mazuri.